Mwenyewe ndiye aliyewaunganisha ninyi, aliyewaunganisha ninyi na Kristo Yesu. Mungu amemfanya Kristo awe hekima yetu. Kwa njia yake sisi tunapatanishwa na Mungu, tunakuwa watu wake Mungu na kukombolewa.
Dominika ya pili ya mwaka. Katika dominika hii tunasoma Injili ya Yohana, kifungu kinachofahamika kama harusi ya Kana. Yesu anageuza maji kuwa divai, na kwa kufanya hivyo anaruhusu sherehe iendelee na watu waendelee kufurahi. Katika tafakari ya leo tunakwenda kuangalia kifungu hiki na lugha hii ya harusi inayotumika inatuambia nini sisi leo? Tuanze kwa kuyapitia kwa kifupi masomo yote matatu ya Dominika hii. Katika somo la kwanza, Nabii Isaya anatoa unabii wa mambo mazuri ambayo Mungu anatangaza juu ya Yerusalemu. Anataja utukufu atakaoupa mji huo, anaahidi kuangazia kwa mwanga wa haki yake na mambo mengine mengi mazuri. Mwishoni, kama kilele cha ahadi hizo, Mungu anaelezea mahusiano yake na Yerusalemu kama harusi. Tunasikia maneno kama kijana amuavyo mwanamwali na kama vile bwana harusi amfurahiavyo bibi harusi, ndivyo Mungu wako atakavyokufurahia wewe. Lugha hii ya harusi imetumiwa na manabii wengi kuelezea uhusiano mpya ambao Mungu anaahidi daima kuingia na watu wake kwa njia ya Masiha. Mara nyingi manabii wameelezea pia ujio wa Masiha kama ujio wa sherehe ya harusi, sherehe inayowajaza watu furaha, haki na amani. Somo la Injili ya Dominika hii, kama tulivyoeleza hapo mwanzo, ni somo la harusi ya Kana ya Galilaya. Tunapolisoma somo hili katika mwanga wa manabii na namna walivyotumia dhana ya harusi, tunaona kuwa kitendo cha Yesu kugeuza maji kuwa divai nzuri na kwa jinsi hiyo kuruhusu sherehe ya harusi iendelee ni kitendo kinachotangaza kuwa kipindi cha Masiha kimefika. Na yeye huyo aliyotoa divai bora kuliko ile ya awali ndiye Masiha mwenyewe. Tunapoingia ndani sasa ya somo hili la Injili na kuchambua uandishi wa Yohana, tunaona alama nyingine ambayo inalenga kuonesha kuwa harusi hii ya Kana ni tangazo lenyewe la ujio wa Masiha. Na alama hiyo ni ile ya mabalasi sita ya maji. Mabalasi haya ni kama matanki. Haya kwa kawaida yaliwekwa nje ya hekalu la Wayahudi na walifanya ibada ya kutawadha mikono na miguu kabla ya kuingia hekaluni. Hii ilikuwa ni alama ya utakaso ambayo dini ya Kiyahudi ilielekeza. Katika Injili hii, mabalasi hayo yanaelezewa kwamba yalikuwa tupu, hayana maji. Tafsiri yake ya haraka ni kuwa kile kilichotegemewa kutoa utakaso, kile kilichotegemewa kuwasaidia watu kujitakasa, kimepoteza sifa hiyo. Yesu anaamuru mabalasi hayo tupu yajazwe maji, yaani yarudishiwe uwezo wake wa kuwapa watu utakaso. Na Yesu anaenda mbele zaidi ya hapo. Maji yanayowekwa yanageuka kuwa divai. Maana yake ni kuwa utakaso huu mpya anaoamuru Yesu, utakaso unaotokana na jina la Yesu, una nguvu kuliko ule wa awali, ule wa dini ya Kiyahudi na ule wa Agano la Kale. Somo hili pia linaonyesha nafasi ya Mama Bikira Maria. Nafasi anayochukua ni ile ya kuwa daraja kati ya Yesu na watumishi. Yeye anakuwa wa kwanza kugundua hawana divai, na anapogundua divai imeisha, anakwenda moja kwa moja kwa Yesu, anamwambia hawana divai. Kisha anarudi kwa watumishi, anawaambia atakachowaambia fanyeni. Hayo ndiyo maneno pekee ambayo Maria anayatamka katika Injili yote ya Yohane. Sehemu yote inayobaki Maria anaishiriki, lakini hasemi neno.
Mungu mwenyewe ndiye aliyewaunganisha ninyi, aliyewaunganisha ninyi na Kristo Yesu. Mungu amemfanya Kristo awe hekima yetu. Kwa njia yake sisi tunapatanishwa na Mungu, tunakuwa watu wake Mungu na kukombolewa.
Somo katika kitabu cha nabii Isaya. Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza, na wokovu wake kama taa iwakayo. Na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako. Nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Nawe utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana, na kilemba cha kifalme mkononi mwa Mungu wako. Hutaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa, bali utaitwa Hefsiba na nchi yako Beula, kwa kuwa Bwana atakufurahia na nchi yako itaolewa. Maana kama vile kijana amuoavyo mwanamwali, ndivyo wana wako watakavyokuoa wewe, na kama vile bwana harusi amfurahiavyo bibi harusi, ndivyo Mungu wako atakavyokufurahia wewe. Neno la Bwana.
Familia, kanisa la nyumbani, shule ya imani Katoliki na maadili yake, mahali pa malezi na elimu makini kwa watoto, kituo cha maendeleo jamii na endelevu, upendo, elimu ya dini inayojengwa katika maisha ya sala, sakramenti za kanisa na liturujia. Tuhifadhi na kudumisha tunu msingi za maisha ya ndoa na familia.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Wakati ule palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwapo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia, mamaye Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, Mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuwako huko mabalasi sita ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha, kila moja lapata kadiri ya nzio mbili tatu. Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji, nao wakayajaliza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Wakapeleka, naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue iliyokotoka, lakini watumishi walijua wale walioyateka yale maji. Yule mkuu wa meza alimwita bwana harusi akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakiisha kunywa sana, ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa. Mwanzo huo wa ishara ya Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya, kaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini. Baada ya hayo akashuka mpaka Kapernaumu, yeye na mama yake na ndugu zake na wanafunzi wake, wakakaa huko siku si nyingi. Neno la Bwana.
Umeumba mbingu na nchi, bahari, mito, maziwa navyo vilivyomo, vyote vyakutii wewe. Wewe Bwana Mungu wetu, jinsi ilivyo tukufu jina lako duniani kote.
Ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News, masomo ya Dominika hii yanatupatia mafundisho mengi sana ya kutafakari katika maisha yetu. Lipo fundisho la kutumainia ahadi na wema wa Mungu katika maisha. Lipo fundisho la kumpokea na kumwamini Kristo kama Masiha anayeleta ladha mpya katika maisha yetu. Na hatuwezi pia kuweka nje dhana ya maisha ya ndoa, maisha ambayo wakati mwingine ile furaha yake inakosekana kama furaha ya harusi ya Kana wakati divai ilipoisha. Hapo wanandoa na wanafamilia kwa ujumla wanaalikwa kumrudia Kristo, Kristo anayeweza kurejesha divai bora, yaani ile furaha na amani katika maisha ya ndoa na katika maisha ya familia. Tena katika Rozari Takatifu, mafumbo ya mwanga, tendo la pili tunatafakari tukio hili la Yesu kugeuza maji kuwa divai. Hapo tunamwomba Mungu atujalie kuukoleza ulimwengu kwa chachu ya Injili, Injili ambayo ni habari njema ya Yesu Kristo mwenyewe. Pamoja na mafundisho hayo yote na mengine mengi ambayo tunaweza kuzidi kuchota kutoka katika somo hili la Injili, ni vema tukaliona somo hili pia kuwa ni kielelezo cha muujiza ambao Yesu anaufanya. Katika Injili ya Yohana ipo miujiza 7 tu, Na huu ndio muujiza wa kwanza. Muujiza huu wa kwanza unatendeka namna gani? Unaanza pale ambapo Maria anawaambia watumishi atakachowaambia fanyeni, na Yesu anawaambia jalizeni mabalasi maji. Wanapomaliza kujaza maji tayari yanakuwa yamegeuka kuwa divai. Mwinjili Yohane anatusaidia kuelewa muujiza hasa ni nini na unatendekaje. Anatuonesha kuwa muujiza unatendeka pale ambapo mwanadamu anakuwa tayari kutekeleza kile anachokisema Kristo. Na hivyo ndivyo ambavyo miujiza yote iliyomo katika Injili yake inavyofanyika. Tukiangalia michache tu, kumponya mtoto wa akida, sura ya 4, Yesu anamwambia rudi nyumbani, utamkuta mwanao yu hai. Akida akarudi akakuta mwanaye ameponywa. Kwa mgonjwa aliyepooza, sura ya 5, alimwambia simama, jitwike godoro lako uende. Mgonjwa alipotii, muujiza ukatendeka. Akasimama, akajitwika godoro lake na akaenda. Kuwalisha watu 5,000, sura ya 6, Yesu aliwaambia wafuasi wake wawaketishe watu na wampe wale samaki wawili na mikate 5. Kumbe Yohane anatukumbusha sisi ambao mara nyingi tunapenda imani yetu kwa Mungu isindikizwe na miujiza katika maisha yetu. Anatukumbusha kuwa muujiza unaanza pale ninapojiweka tayari mimi kuyatimiza mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mungu hafanyi muujiza kutoka nje yangu. Mungu anafanya muujiza kupitia imani yangu na utayari wangu ya kuyatii mapenzi yake. Na tukiliangalia vizuri neno hilo ambalo Bikira Maria analisema kwamba lolote atakalowaambia fanyeni, ni neno linalofanana kabisa na lile jibu ambalo Maria mwenyewe alimpa malaika Gabrieli alipomwambia, mimi ni mtumishi wa Bwana na iwe kwangu kama ulivyosema. Kumbe Bikira Maria mwenyewe anatufundisha kuwa jambo la kwanza ni kuyapokea mapenzi ya Mungu katika maisha. Na kimsingi huo ndio muujiza wenyewe. Yaani mwanadamu kufikia hatua akauachilia utashi wake, akaukabidhi kwa Mwenyezi Mungu na kuwa tayari kupokea chochote ambacho Mungu mwenyewe ataona kinampendeza kumfanya akipitie. Mtakatifu Padre Pio mara nyingi alikuwa akiwaambia Wakristo waliofika kusali pamoja naye kuwa kabla ya kumwomba Mungu atende muujiza katika maisha yako, mwombe kwanza neema ya kuyapokea mapenzi yake. Na kama mapenzi yake ni kukutendea muujiza ule ambao unamuomba, basi yeye hata sita kukutendea. Tunarudi katika fundisho la Bikira Maria, mimi ni mtumishi wa Bwana na iwe kwangu kama ulivyosema. Anatuambia leo katika Injili ya Yohana, lolote atakalowaambia fanyeni. Ni mimi Padre William Bahitwa, Vatican News. Tumsifu Yesu Kristo, Laudetur Yesus Christus.
Bahari haiwezi kutuzuia, tunatembea bila mitumbwi, na maji yanageuka kuwa ukuta. Mungu mwenyewe ni mtumbwi wetu, tunavuka. Maana amesema tumfuate. Tunatembea bila mitumbwi, mizigo itulemeayo tukampe. Mungu mwenyewe ni mtumbwi wetu, tunavuka. Muhimu tumwende tukiamini. Tunatembea bila mitumbwi, na hata juu ya maji tutakanyaga. Mungu mwenyewe ni mtumbwi wetu, tunavuka. Alimkumbuka Daudi mtumishi wake, akamweza, akawavusha Waisraeli katika maji bila mitumbwi. Alimkumbuka Daudi mtumishi wake, akamkweza, akawavusha Waisraeli katika maji bila mitumbwi. Apewe, apewe, apewe sifa kuu Mungu apewe, apewe milele milele. Apewe,